Oh, haleluya. Na wasalimu wote ambao sasa hivi wakati huu natazama katika ukurasa wa Nabii wa Ishara, na kama unavyoona sasa hivi tuko ndani ya Lango la Baraka Tanga, kama vile nabii toka muda mrefu na muda mwingi hapo nyuma, hata jana juzi alisema tayari ameingia ndani ya Tanga, na sasa tayari mnamuona yuko hapa mbele, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, habari za daa?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za uzima.
Mungu ni mwema. Mnaendeleaje katika jiji la raha hili?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, Mungu ni mwema sana sana sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na tumeona umekuja na mgeni, na ngoja tumsalimie mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. Huyu mtu wangu
Yeah, shalom shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana.
wa karibu.
Amen, amen, amen.
Amina, amina. Ngoja niende moja kwa moja kwa kaka yetu hapa ambaye alikuwa pamoja na baba huko Dar, baba Nabii. Baba Nabii. Kwa hiyo ngoja tuende moja tutambulishe kwanza majina kwamba kaka yetu tumfahamu kwamba amekaa na baba, wametembea huko na huko, tunamwona tu kwenye gari anatupungia mkono. Tungetamani sana kumuona, kumjua jina lake vizuri. Kwanza nianze kutambulisha kwa majina. Mimi naitwa, ni mtangazaji wako kama unavyonijua kwa majina yote, kila siku najitambulisha ni Wise Man. Unaweza kutambulisha na mpiga picha tunaye pale anaitwa Isaac, anaitwa Isaac wa Lango la Baraka. Na pia tuna kaka yetu hapa ambaye tuko naye, kaka jina angependa kufahamu.
Yeah, shalom shalom ndugu mtazamaji na msikilizaji kwenye kipindi cha Nabii wa Ishara kwa wakati huu, kama ambavyo amesema mtangazaji wangu, kwa majina naitwa Jose, ninatokea mahali pa Dar es Salaam, naitwa Jose Kimata. Naam, mtangazaji.
Sawa sawa. Haya mambo ya Dar yanaendaje huko Dar? Maana tunatamani sana kujua, maana tunaona kwenye mtandao au tukasema au tunadanganya sio pale nini? Hebu nataka tupate maelezo vizuri kwamba mambo yanaendaje. Maana tunaona jengo linakuwa haraka haraka.
Amina. Shalom shalom tena mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Ndugu mtangazaji, ninakushukuru kwa swali lako ambalo umeuliza. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya ambayo amezidi kutusaidia. Tupo na Nabii wa Ishara na leo ni siku maalum kabisa, lakini nijikite moja kwa moja kwenye swali lako ambalo umeniuliza kwamba mnaona shamla shamla na maandalio yaliyoko pale Dar es Salaam, hasa lile kanisa ambalo nafikiri wengi sana wakiingia kwenye mtandao, hasa kwenye ile channel ya Nabii wa Ishara, nafikiri wanaona matangazo pale. Ni kweli ndugu mtangazaji, Dar es Salaam maeneo ya Mbezi Beach, eneo la Mbezi kwa Magufuli, eneo la kwa Hakimu, kutoka kituoni ni kama hatua zisizopungua mita 100 au 200, ni kama dakika 3 au 4.
Yes.
Kuna kanisa pale limefunguliwa jipya kabisa kubwa lenye mandhari nzuri ambalo ninaamini kabisa ndugu mtazamaji, ukifika maeneo pale kwa kweli utaenda kumpokea Yesu. Sasa swali lako la msingi kabisa ambalo umeuliza kwamba vipi shamla shamla zilizopo pale, ni kweli kanisa hilo lipo, na kanisa hilo tulianza kulijenga toka mwezi wa 10, wa 11 huu ambao tuko nao na tunaingia mwezi wa 12 sasa.
Ndio.
Leo tumeingia mwezi wa 12. Ni kanisa zuri, ni kanisa ambalo baba kutoka mahali pa Lango la Baraka Tanga, basi ameenda kulianzisha kanisa lingine jijini Dar es Salaam, kama nilivyosema Mbezi kwa Magufuli, eneo moja linaitwa kwa Hakimu.
Ndio.
Ni kanisa ambalo tunategemea kulifungua siku za karibuni. Nafikiri baba naye anaweza kaja kaongeza kidogo baadaye, lakini ni kanisa ambalo ni kubwa, kanisa ambalo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uvuvio wake Roho Mtakatifu, watu wengi wanaenda kuokolewa mahali pale. Kanisa lile limejengwa tayari na kama nilivyosema lipo karibuni kwa ajili ya uzinduzi. Nafikiri siku za karibuni, mtangazaji, na wewe tunakualika pale, na watu wote walioko Lango la Baraka Tanga, nafikiri tutawaalika pale, na watu wote walioko duniani, hasa wakazi wa Dar es Salaam, naomba wapokee taarifa hii kwamba siku za karibuni tutakwenda kulizindua kanisa hilo.
Ndio. Oh. Ndio. Kwamba wote tunawaalika pale.
Wote tunawaalika. Asante.
Kama tulivyosikia ndugu mtazamaji kule, kama ulivyosikia kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, mambo yanawakawaka. Lakini nataka nikwambie tu ndugu yangu, mambo yanavyoenda pale inategemea sana michango ya watu. Watu wanatoa vile ambavyo walivyokuwa navyo kutokana na Mungu anavyoongoza, kutokana na kiu ya kumtafuta Mungu.
Kwa hiyo nikusihi hata wewe, na najua kaka yangu ana kitu cha kusema juu ya kuhusu kwenye michango. Mimi sema kidogo, maana nasikia kuna shuhuda za watu ambao ni wengi ambao Mungu amewatendea mambo fulani kwa sababu ya kugusa pale mahali. Hebu kidogo kaka yetu ambie katika jambo hili.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema ni kweli kabisa. Kuna watumishi, kuna watu ambao wameguswa na wanaoendelea kuguswa kwa habari ya michango. Tunawaambia, nafikiri baba hili pia nayo ataliongeza baadaye, bado tunawapongeza sana na tunawakaribisha kwa sababu michango inahitajika. Pamoja na kuzungumzia ndugu mtangazaji kwamba kanisa lile lipo karibuni kwa uzinduzi, lakini bado tunayo matarajio ya watu wengi, hasa wewe mtazamaji ambao unatuangalia kwa wakati huu, kwamba bado mchango wako unahitajika sana sana. Ni fahari iliyo njema kuchangia wakati huu kuliko wakati kanisa limekamilika. Kwa hiyo ni fahari hata sasa kuchangia kanisa lilo, kwa sababu bado tuna maandalio ndugu mtangazaji mengi hatujayakamilisha ambayo tungetarajia na tunatarajia kupitia kwako wewe ndugu mtazamaji kwamba bado tutapata mchango wako. Utakapotuma mchango wako ndivyo baraka zitakapokuwa zimezidi na kumiminika zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha katika ule mchango ambao bado kanisa letu linahitaji mchango huo. Wapo watu ambao wamejitolea, watu watumishi wengi ambao nafikiri kama nilivyosema hapo awali mtangazaji, baba atatia baraka zao tena na tena, kwa sababu wanabarikiwa sana hasa wanapokuwa wanatoa. Wapo wachangiaji wengi sana kutoka sehemu mbalimbali wametutia moyo, na mimi nikiwepo kama eneo lile, kwa kweli nimeona watu wakifanya, wakitoa michango na kadhalika na kadhalika. Baraka zao bila shaka zitakuwa zinazidi kumiminika. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nisisitize kwamba bado tunaendelea kupokea michango. Labda kama utataka tu nirudie, kama utaniruhusu, bado michango yetu tunaipokea hata wakati huu, tunazidi kuipokea michango yetu kupitia namba 0715 64 51 50 6 0715 64 51 50. Mchango wako utakuwa umetufikia na Mungu atakubariki sana. Asante mtangazaji.
Amen, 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 amen. Kuna wengine wanaona kule wamekaa wanasema, michango bwana, kutuma pesa inakuwaje? Mimi mbona ninauza vitu fulani vya vifaa. Je, watu kama pia wanaruhusiwa kuleta vifaa fulani? Wanasema mimi natamani lakini kidogo pesa, labda mifuko ya simenti, labda vitu gani ambavyo unaona kama vitu ambavyo kama kuna watu wana maduka yao wanaweza wakaleta ambavyo unavyoona vinawezekana kutumika kwa sasa.
Amina ndugu mtangazaji, nakushukuru sana. Shalom tena mtazamaji, bado swali lako ni zuri kabisa. Kama ambavyo tumeeleza hapo awali kwamba kanisa hili licha kuwa tunazungumzia habari ya uzinduzi siku za karibuni, kanisa letu bado linaendelea kupokea michango ya namna mbalimbali. Hatuwezi kuikataa michango ya namna mbalimbali. Kama kuna mtazamaji hapa ambao unatusikiliza kwa wakati huu, unacho kitu chochote kupitia namba ile ambayo nimetaja, basi unaweza kutuambia na kututaarifu kwamba tunahitaji simenti, tunahitaji kitu chochote ambacho nafikiri kinahusiana na mambo ya kanisa.
Hiyo tayari inahitajika vifaa.
Ndugu mtangazaji, mtazamaji wetu, tunakusihi utuchangie.
Nadhani pale tatizo kubwa ni simenti. Mabati tayari. Simenti ikija haikataliwi.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, simenti inahitajika sana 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 pale, kwa sababu mambo ya ujenzi mengi yanahitaji simenti kwa ajili ya floor chini ikae vizuri, hata ukifika pale kidogo pawe pazuri.
Kwenye floor.
Ukifika pale ukianza kumlilia Mungu, ukigalagala chini, unagalagala mahali ambapo kidogo pako pazuri. Kwa hiyo nadhani mambo yamekaa sawa kabisa kwamba chochote kile unachoona unaweza kufanya, fanya. Kama vile unajua kanisa linaanza kuzinduliwa, maanake pia vinahitajika vyombo. Kama unasema mimi jamani, yani shauku yangu kubwa na kusonga kwenye vyombo, basi unaruhusiwa pia kununua mtumishi, hiyo ni kwa ajili ya vyombo.
Amen.
Bwana, hiyo kwa ajili ya kinanda, hiyo kwa ajili ya spika. Mimi bwana nitagharamia maiki 10 peke yangu. Kwa hiyo pia katika hilo nadhani pia inaruhusiwa, si ndio?
Ndio, vyombo, yani vyombo, mchango wa vyombo ni vizuri sana.
Inaruhusiwa ndugu mtangazaji.
Ndio.
Sababu vyombo bado hatuna.
Ndio, maana kuna wengine unajua wanaguswa maeneo mbalimbali. Mwingine akisikia tu vyombo, yani yes.
Tutalielezea hiyo.
Kwa hiyo niseme tu kwamba nadhani tumepata uhakika na tarehe ngapi tukuwakumbushie tena ni uzinduzi.
Tarehe pangwa ipo karibuni.
17.
Tunawaza kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 12 tunaweza tukawa tumefanya uzinduzi, lakini tarehe pangwa halisi, kwa kuwa bado watazamaji ni wafuatiliaji wazuri wa kipindi cha Nabii wa Ishara, basi tutawataarifu.
Tutatoa
Lakini ndani ya mwezi wa 12 huu tunategemea basi kufungua na kuzindua rasmi ujenzi wa kanisa letu.
kabla ya Christmas.
Basi ndugu mtazamaji ambao unatazama sasa hivi, jua kabisa kwamba katika tarehe kabla ya Krismasi kurudi nyuma ndio tarehe za uzinduzi zitapangwa hapo. Kwa hiyo kuwa karibu sana na ukurasa wa Nabii wa Ishara ili upate kujua tarehe husika ambayo imepontiwa kwa ajili ya kufanya tukio hilo. Nikukaribishe kwa kweli, inakuwa itakuwa siku ya baraka sana sana. Nikukaribishe sana maana hata waimbaji ndio watakuwepo.
Yes, waimbaji wengi wengi sana.
Manake ni kufurahi, ni kufurahi. Kitu kinapozinduliwa ni kufurahi. Ni kama vile mtoto anavyozaliwa, tunafurahi.
Timu nzima ya Nabii wa Ishara itakuwepo.
Kwa hiyo timu nzima ya Nabii wa Ishara, hata wengine kutoka Tanga watakuwepo kule, takuwepo wote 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 wote.
Tanga.
Kwa hiyo nikukaribishe tuwe mkazi wa Dar, karibu pale tufurahi. Wewe usiangalie unasali wapi. Tunakuja kwa ajili ya kuanzisha kitu kipya ambacho kitakwenda kuwa baraka kwa wengi sana ndani ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Amen.
Kwa hiyo nikukaribishe kuwa karibu na ukurasa wa Nabii wa Ishara kwa ajili ya kupata tarehe husika, au unaweza kuona mimi niko busy sana sina MB, basi unaweza hata kupiga simu ukauliza kwamba si watu wanaruhusiwa kupiga simu kuuliza tarehe.
Wanaruhusiwa kupiga simu.
Ndio. Unapiga simu unauliza tarehe kwamba inakuwaje? Tarehe ni vipi? Pia ili upate msaada wa kufika paka mahali pale husika kwenye tukio hilo. Kwa hiyo nadhani mambo yamekaa sawa kabisa. Kama mtangazaji atakuwa na swali jingine, basi utaandika comment yako hapo kwa ajili ya jambo hili. Kama utakuwa na swali jingine utaandika kwa ajili ya comment. Ndio, nimkaribishe mtangazaji mwingine kwa ajili ya kuendelea na kipindi kinachofuata. Wala usiondoke kwenye chombo chako, endelea kufuatilia, maana najua wengi wanashauku sana na unabii wa leo. Na unabii wa leo utakuwa moto moto kabisa. Utakuwa ni moto moto kabisa.
Wa kufunga mwaka.
Yes, wa kufunga mwaka. Kwa hiyo nikwambie tu kaa hapo ulipo, wala usiende mbali. Kama unaona kama MB zako zinacheza cheza zikaa vizuri, wewe ongeza, wewe tulia tu kwa ajili ya kusikia mambo muhimu ambayo yatakayofaidisha nafsi yako na yatakufanya uweze kutembea ndani ya mwezi wa 12 katika kuelewa nini ambacho kipo na kitu gani. Usiwe mshamba wa kushangaa kikitokea, bali uwe kikitokea unaelewa kwamba ulijua kabisa kitatokea. Kwa hiyo nikaribishe mtangazaji mwingine kwa ajili ya kuendelea na kipindi cha unabii. Ndio, karibu sana. Karibu sana.
Amen. Shalom shalom, watazamaji wetu mnaotufuatilia tena. Ningependa kwanza nianze na salamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, nina furaha sana
Amen,
Habari za
kuwaona
amen, amen.
siku.
tena. Nzuri sana, nzuri sana. Sijui habari za huko Dar. Nilikuwa nimekaa pale nikawa nasikia huku mambo yalivyo mazuri huko Dar es Salaam, nikasema natamani niende huko tena.
Yeah.
Karibu.
Mungu anatuinua kwenda viwango vingine.
Ndiyo, ndiyo.
Huwezi kupitia mambo magumu katika ulimwengu wa roho alafu ubaki pale.
Ni kweli, ni kweli.
Maana mapito ni mbolea. Mara nyingi wanaobaki wamedumaa ni wale wasiopitia mambo mazito na magumu.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni kigingi kinapitia mambo mazito na magumu na changamoto nyingi, lazima kupanda ni lazima.
Ni kweli, ni kweli.
Lazima kupanda.
Mungu akubariki sana na azidi kukuinua viwango zaidi ya viwango. Nilikuwa nimekaa pale nikapitia kwenye ukurasa wako Nabii wa Ishara, kuna kitu nikakiona mlivyokuja hapa Tanga. Napenda nipate maelezo kwa ufupi kutoka kwenu, kwako mtumishi wa Mungu hapo.
Amin. Shalom, shalom. Nakushukuru sana mtangazaji, karibu tena.
Amen.
Nimefurahi uliposema umeona kupitia Nabii wa Ishara kwamba kule Dar es Salaam ni moto.
Asante. Yes, kuna kitu
Kule Dar es Salaam ni moto kweli. Na moto tuko karibuni kuufungua.
Watu wanangojea kwa hamu.
Watu wanasubiri kwa hamu. Watu wanauliza lini mnafungua? Tunasema as a soon, nyinyi kaeni mkao wa kula. Yaani chakula kinapakuliwa.
Amen, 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 amen.
Asante. Basi nirudi kwenye swali lako la msingi ambalo umeniuliza. Tumekuja Tanga kama sehemu ya kitivo cha Lango la Baraka.
Ni kweli.
Lakini tumekuja sio bure, hatujaja mikono mitupu. Hatujaja mikono mitupu, pamoja kwamba tumesema kitivo ni Tanga, Lango la Baraka, basi tukasema tufanye kitu kidogo.
Ni kweli.
Ya, pamoja kwamba tumewatembelea watoto wetu na kuwakuta na watumishi wengine, tunafurahi. Lakini basi tukasema tufanye kitu kidogo. Tumefanya jambo tu kidogo. Mtumishi na Nabii wa Ishara katika kutafakari na kupitia sehemu nyingi ambazo amekuwa akizipitia kama kuwaona mayatima, wazee na kadhalika. Leo tulikuwa kwenye kituo cha polisi Chumbageni.
Polisi. Chumbageni.
Ya, tulikuwa tuko pale, tumewatembelea pale, tukakutana na wahitaji pale, mahabusu.
Mahabusu.
Ni kweli.
Baba kwa sababu ni mtumishi ambaye anajali, ni mtumishi ambaye anajua wito wake, ndugu mtangazaji, basi alikuwa na sadaka ndogo.
Hilo ni kweli.
Ameweza kuwaona na kwa kibali cha mkuu wa kituo akasema hili ni swala ambalo linawezekana.
Mkuu wa kituo.
Kwa hiyo baba, nikwambie tu ndugu mtangazaji na msikilizaji wa kipindi cha Nabii wa Ishara, basi kuna sadaka baba kaiweka kidogo pale, na ya ni vitu pale ambavyo baba amepeleka ya sio pesa kwamba mtu atasema labda amepeleka pesa kituo cha polisi, hapana.
Vitu, sema vitu. Sema sadaka utasema utasema hela.
Pale kituo cha polisi vinahitajika vitu vingi, ndugu mtangazaji, kama tulivyosema, na kuna mahabusu wako mle ndani, wengine wana ndugu, wengine
Ndio.
Hawana
hawana ndugu, lakini ukipeleka chakula, ukipeleka kitu msaada wa mchele, maharage na kitu chochote ambacho unafikiri kitawafaa, tumeona kwamba polisi walioko pale au mkuu aliyoko pale wanaruhusu hivyo vitu.
mchele, maharage.
Kwa hiyo kwa baraka hizo baba akasema hapana, na mimi nichote baraka kupitia hao mahabusu, wakawa wamepeleka baadhi ya chakula pale kama mikate, juisi kidogo tumezipeleka pale.
Wanaruhusu.
Kwa hiyo naweza kusema Tanga hatujaja bure, tumekuja na baraka pia kupitia kwa mtumishi Nabii wa Ishara.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana Nabii wa Ishara. Naona bado unazidi kuendelea, yani naona unazidi kuinuka zaidi, maana umefika viwango vingine zaidi.
Amen. Nasonga mbele, yaani sikuachi.
Nimefurahi sana nilipopitia nikaona hicho kitu, nikasema hapana, nikifika pale lazima ndio lile swali langu la kwanza. Pia nipende kukwambia kwamba wewe unayetutazama kwamba sadaka yako unayoituma kwa Nabii wa Ishara haiendi bure, bali kuna vitu ambavyo vinajenga, hususan pale anapotoa. Ukumbuke na wewe ambaye ulitoa kwa ajili yake ukampa yeye, ukumbuke na kile kitu kinafanya kule na Mungu anabariki pande
Ndio
Amen.
zote. Anasema baraka za nabii na utaweza kuzipata ukiwa unaweza kutoa kwa nabii, basi baraka za kinabii
Amen.
unapata.
unazipata. Mungu akubariki sana. Hivyo tuende moja kwa moja kwenye unabii wetu wa mwezi huu wa 12, ni mwezi wa kufunga mwaka. Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi na ni babu kubwa. Watu wamezoea kila siku wanapata unabii mzuri mzuri kweli kweli, kwa naona watu wako attention. Nipende kuwakaribisha nchi mbalimbali zinazotufuatilia Nabii wa Ishara live. Kwa hiyo karibu sana.
Nadhani kwanza wangesikia yaliyopita, kwa sababu tukisema kwenye mwezi huu hatutawatendea haki kuwakumbusha wasiofuatilia.
Ndio yaliyopita.
Amen.
Amen. Basi tuweze kwanza kukumbuka ya nyuma ambayo ya mwezi wa 11 yaliyopita yamejiri mangapi, Nabii wa Ishara, kwa sababu haukuwa hapa Lango la Baraka, nafikiri hivyo.
Labda kama huyu ana kumbukumbu jambo lililotokea, kuna jambo lolote unalifahamu?
Oh.
Najaribu kumuuliza kama alifuatilia jambo lolote nililotabiri likatokea.
Ya, shalom mwana wa Mungu. Baba, nina kumbukumbu ya jambo moja. Ni katika yale yote ambayo yatabiri, nina kumbukumbu ya jambo moja.
Tarehe 1.
Nina kumbukumbu ya ile ajali ya kuzama kwa ndege baharini.
Kule kwenye ziwani kule.
Hiyo baba ndio nina kumbukumbu nayo sana, kwa sababu ulipoitabiri niliifuatilia, lakini baada ya siku kadhaa likatokea, nikasema hey, jamani, utabiri huu sasa inakuja. Na ile nimeiona pia imefuatiliwa na watu wengi, japo kuwa hawana kawaida ya kuleta mrejesho moja kwa moja, lakini matukio baba wanayapata.
Wengi sana.
Na nafikiri kama ambavyo mtangazaji amesema, Disemba hii tunafikiri kufunga mwaka yatakuwa ni mengi, lakini swala lako la msingi baba, kwamba unataka kunikumbusha kijana wako mwanao, ninakumbuka vizuri swala la ndege, la ajali ya ndege.
Kuna vitu vizuri.
Na
Amen, amen, amen,
Nimejaribu kumshirikisha ili kwamba nisiwe msemaji wa kila kitu.
amen.
Nilitabiri habari ya vikao vya rais. Kuna vikao vilionekana, ndege, ajali ya ndege ilionekana, kuna dhoruba zilionekana. Kwa hiyo mambo nimefuatilia mambo mengi tu yaliyotokea, hasara zinazoleta hasara ambazo yaani ajali zinazoleta hasara kwenye huo mwezi niligusia hilo, pamoja ikiwemo ajali ya ndege nilitaja kabisa na za magari. Dar es Salaam kule tumepoteza, kuna gari, kuna lori ambayo iliangukia gari ndogo, ilisikitisha sana. Na nilisema miongoni mwa miji itakayopata ajali nyingi ni Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, nitaja hivyo, pamoja na Mwanza.
Amen, amen.
Nikataja miji kama ya Bukoba ambapo ilitokea hiyo ya ndege iliyokuwa inaelekea Bukoba, ile ikazama kwenye ziwa, nafikiri ni Victoria si nini ile kule Mwanza. Kwa hiyo maeneo ya BKM niliyataja hayo, na labda nizungumze na wale washamba wa unabii. Nazungumza washamba wa unabii kwa sababu wamezoea unabii. Nilikuwa nimelala usingizi, Mungu akanionyesha hivi.
Amina.
Huo tu ni ushamba tu, kwa sababu Mungu sio wa kanuni moja. Yaani wewe kila siku wote, kila siku nimeona maono, kila siku ni hivi. No.
Mungu ana kanuni nyingi. Ndio maana ajali ya ndege ya mwaka jana ile iliyopotea na mtu, yani ambayo imepotea haijapatikana mpaka leo, nilisema nimeona ndege ile, ilikuwa ni ndoto. Nikatoa unabii kama huu wa majira na wakati, nikazungumza habari ya nimeona ndege ndogo, ndani yake kuna mtu alikuwa anadondoka, lakini ilikuwa ni ndege ndogo. Na ndio ikatokea ndege ndogo kuanguka, kupotea, haikuonekana tena, imetafutwa na serikali mpaka leo. Labda wale ambao hawajui wasihofu, wale ambao hamjui mambo ya unabii, inawezekana ni viongozi wa serikali hamjui maana ya unabii. Unabii iko hivi. Unabii maana yake ni vitu ambavyo mtu wa Mungu nimejaliwa kuona kwa hekima na maarifa niliyopewa na Mungu ya kwamba haya yatatokea. Huwa sio mambo ninayoyasema ili yatokee, bali tayari hata nisiposema yatatokea. Mimi ninachosaidia ni kuwamulikia watu wajue mwezi huu yameonekana haya.
Ni kweli.
Ni rada ya kimungu, rada ya kimungu ambayo inaona, inaona, inaona.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amina. Watazamaji wetu mnaotufuatilia, tumesikia matukio ambayo yametukia mwezi uliopita, yalikuwa ni moto, yamesikitisha Tanzania, imetukuta na yametusikitisha. Ndio maana leo tena tumekutanika hapa ili tuweze kusikia mambo mengine, ili wale waombaji wa Tanzania waweze kusimama na kuomba. Kuna watu wengine nabii huwa wakisikia kama hivyo, alafu wanapuuzia, wanasema tumezoea maneno kama hayo. Sasa nafikiri unabii wa mwezi wa 11 utakuwa umewaamsha kitu.
Wale kujua. Labda tu niseme tu kwamba si unabii tu wa mwezi wa 11, labda wageni.
Wageni.
Wageni. Maana ajali ya moto wa Kariakoo nimesema.
Ulisema.
Hiyo hii ya mwezi huu nimesema. Mafuriko ya Arabuni nimesema. Kwa mwaka huu si tunafunga mwaka? Hebu nikumbushe matukio ya mwaka huu niliyoyatabiri na yakatokea. Kwanza, mwezi wa kwanza nilitabiri kutatokea vita Urusi. Video ipo na kila kitu kinaonekana. Mwaka huu nilitabiri, yako ni mengi lakini nasahau mengine. Lakini ajali ya moto nilitabiri. Ajali ya moto nilitabiri ambapo Kilimanjaro ikawaka moto mwezi ule ule, lakini nilitabiri ajali ya moto mwezi mwingine kule ambapo Kariakoo iliwaka moto. Aha. Nilitabiri masuala ya ajali za gari ambazo niliziona kwamba zinatokea na zenyewe zilitokea. Sikufuatilia sana lakini zilitokea waziwazi tu na matukio yapo. Lakini matukio makubwa ninayokumbuka mwaka huu kwamba yalitikisa ni la Urusi kwamba kutatokea vita na ikatokea hiyo ambayo inapiganwa na Ukraine mpaka sasa. Matukio makubwa mengine ni ile moto wa Kariakoo, utabiri moto, na hii ya Kilimanjaro. Inawezekana yakawepo mengine lakini nasahau.
Lakini
Lakini la ndege nalo lilikuwa ni miongoni mwa matukio makubwa. Lakini nilitabiri kwamba kuna msiba wa viongozi akafariki Mheshimiwa Mrema. Nakumbushe tu watu.
Amen.
Kuna viongozi wanaonekana wanaondoka mwezi fulani nilisema. Mheshimiwa Mrema akawa ametuaga wakati wake ulikuwa umeshafika. Na nadhani yako mengi, hayo ni baadhi. Yaani wasiojua channel hii inatabiri mengi sana, mengi sana, naye yanatokea.
Amen.
Naye yanatokea.
Amen.
Na nadhani yaani mimi uzuri wenyewe sina haja ya kujisemea maana kila kitu kinajieleza kwenye mtandao wa Nabii wa Ishara Tanzania.
Ya, kwenye video, yes, pita kwenye ukurasa wa Nabii wa Ishara Facebook Live utakuta huko matukio mbalimbali, na hata YouTube pia channel yetu utakuta pia tumeweka huko, utaona kuanzia mwanzo hata mwisho na matukio yale muhimu ambayo yametokea na yametikisa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nabii wa Ishara, tuende moja kwa moja kwenye unabii wa mwezi huu wa 12, tukianza kwanza na Tanzania bara, alafu then tutaendelea na visiwani.
Na kumalizia tu moja ambalo kabla sijaendelea sasa na unabii halisi wa mwezi huu, kwa sababu tumesema matukio makubwa.
Amen.
Unabii kuhusu ushindi wa Ruto ambao haukuwa na mashaka, hauna ubabaishaji.
Amen.
Nitabiri mwezi wa 4 Ruto atakuwa na kura nyingi kuliko mwenzie, lakini inaonekana mwenzie atapiganiwa sana. Mwezi wa 4, uchaguzi ni mwezi wa 8.
Amen.
Kabla ya kampeni, Nabii wa Ishara Tanzania Bwana akasema na mimi.
Amen.
Na mshindi amekuwa nani?
Ruto.
Huyo ndio mtabiri. Na wakumbushe tu ambao hawamfuatilii. Fuatilieni kwenye YouTube Nabii wa Ishara Tanzania na Facebook, utakuta hayo yote.
Amina. Amen.
Labda niende katika unabii wa kufunga mwaka. Tunafunga mwaka na mambo gani? Tunafunga mwaka na mambo ambayo nimeyaona haya. Ni mazuri sana, lakini ndani yake kuna matatizo. Mambo ambayo nimeyaona. Kimya kimya. Mambo ambayo nimeyaona mwezi wa 12 Tanzania mwaka 2022 ni haya. Kwanza kabisa kuna neema kubwa kwa Watanzania wote na serikali.
Amina.
Mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa. Mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa.
Mkubwa.
Neema itakuwa kubwa.
Amina.
Kutakuwa na ugeni unaokuja Tanzania, lakini unakuja na neema. Wageni watakuja Tanzania kwenye serikali hii, watakuja na neema. Sijui wageni gani, sielewi. Mimi nasema jumla ni wageni wanakuja.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Lakini mwezi huu kuna usaliti, kuna mambo ya usaliti yata trend. Mambo ya usaliti yata trend kwa namna ya ajabu sana.
Amen.
Huu mwezi wa 12 kitaifa, mambo ya usaliti yata trend.
Amina.
Yata trend kwa kiasi kikubwa. Na nimesema yata trend, lakini na usaliti. Usaliti unaozungumzia uta trend, maana yake ni usaliti ambao unaonekana, yani kama vile labda watu wenye majina vitavuma vuma, watu wenye majina. Lakini pia usaliti wa kikazi utatokea. Kuna watu mwezi huu inasoma kwamba katika taifa, katika serikali watakwenda kukutana na matatizo ya kikazi huu mwezi huu.
Amina.
Ni kama hivi nawaona watu wanaingia kwenye mashtaka na kusimamishwa kazi. Narudia tena mambo nyeti haya ya ajabu.
Amina.
Watu wote wanaonisikiliza mnafahamu huwa nikisema ni nini. Mwaka huu nilisema mwezi fulani kuna watu wanakwenda kutenguliwa kwa wingi sana.
Amen.
Na ilishangaza sana, walipanguliwa watu wengi kwenye nafasi zao.
Ulitenguliwa.
Naiona hiyo tena mwezi huu. Lakini wengi wao watakuwa wanasalitiwa tu. Wataangukiwa na kesi za uongo, lakini watastopishwa kazi. Wataingia kwenye matatizo kwenye kikazi. Watu wanaofanya kazi kwenye serikali hao. Yaani hao ndio waombe sana. Ila neema itakuwa nyingi sana kwa serikali. Na kwenye mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa. Lakini habari njema sasa nyingine, kutakuwa na mvua nyingi katika mikoa kwa sababu ya majira, sio kwa sababu ya mtu anaweza akasema kwamba labda huko kwao pengine kuna mvua inanyesha.
Amen.
Mimi sizungumzii hiyo mvua, inawezekana kwa kweli inanyesha na wala haitanyesha mwezi huu.
Amen.
Inaacha na wala haitanyesha mwezi huu kabisa. Nazungumzia sehemu nyingi za Tanzania zitakuwa na mvua sana, na baadhi ya maeneo ikizidi inaweza ikaleta mafuriko ikizidi, kwa sababu kama maeneo ambayo yanaweza ikaleta mafuriko ikizidi ni kama maeneo ya Dar es Salaam.
Kutakuwa na mvua nyingi.
Sijaona mafuriko makubwa, lakini naona kuna mafuriko yanaweza yakatokea kama haitaombewa isizidi.
Amen.
Itakuwa ni mwagiko Dar es Salaam, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Dodoma.
Dar es Salaam. Mbeya.
Sio kote huko kutakuwa na mafuriko. Nasema hivi, katika hayo maeneo mvua zitakuwa nyingi mno. Nyingi mno. Labda uchawi tu upite, lakini mvua naiona nyingi kwenye hayo maeneo.
Amina.
Sawa eh? Kwa sababu mwezi huu kitaifa inatabiri miongoni mwa majira fulani yatakayotokea kipindi fulani kwenye miaka inayokuja kuanzia mwakani, miezi fulani. Kwa hiyo kuna majira yanahuiana na ya mwezi huu. Kwa sababu hiyo
Amen.
wakulima wafurahie tu ambao wanalima wanapanda mwezi huu kwenye mikoa yao. Wapande kwa ujasiri katika mikoa yenye M, V, D ni mvua.
Amina.
Lakini mikoa ambayo pia inaweza ipate neema, ambayo huwa ina majira ya mvua mwezi huu, lakini inaweza ipate neema ni mikoa ambayo ina T, K kama vile Tabora, Tanga, labda Tabora, Tanga kama hivyo, Tabora, Tanga na Bukoba, Kagera, huko kote haionyeshi mafuriko kabisa, lakini nimeshasema dalili za mafuriko nimeziona.
Mvua nyingi. Amen.
Na ni nabii nimesema, mnanifahamu huwa nikisema Tunaweza tukapuuza alafu ikawa majanga, alafu baadaye na mimi mwenyewe pia huwa nabaki na shangaa, mbona sikuona makubwa sana?
Amina.
Niliona tu kama inaweza katokea mafuriko lakini si makubwa, alafu yakawa makubwa ya ajabu.
Amina.
Tuombe dhidi ya mafuriko, mvua tuziombe zije.
Amina. Amina.
Kuna msiba wa ghafla utakaohusu mtu mwenye jina.
Msiba Tanzania bara.
Kuna msiba wa ghafla utakaomhusu mtu mwenye jina Tanzania bara. Tena inaonekana atasindikizwa na wengine, alafu inasoma ni kiongozi ama alikuwa kiongozi wa zamani,
Amina.
lakini ni msiba wa kupoa, yani sio msiba moto, yani sio msiba tukasema jamani jamani, jamani masikini jamani, taifa likahuzunika sana. Yani itatia huzuni, ikiwa kubwa sana itatia huzuni, lakini si hivyo, yani hauonekani ni huzuni kubwa sana. Yani ni kama kusema tu kama ile ya Mrema ilivyotokea. Yani kusema sawa, amefariki bwana, yani ni msiba wa kawaida, msiba ambao ni wa mtu anaonekana ni mwenye jina mkubwa, kiongozi hivi, lakini haumizi watu sana.
Augusi wa
Ni kama kusema za kwake zimefika, kwa sababu hata hivyo umri wake umeenda, kwa sababu ni mtu ambaye ana umri mkubwa. Namuona tu kwamba ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini pia namuona anasindikizwa na wengine, ila kutatokea ajali, ila sio zile nyingi, na mtaona ninapotokuwa nyingi huwa nasema zitakuwa nyingi, yenyewe itakuwa ajali sio nyingi, chache sana, chache sana, ila zinaonekana zipo. Na hizo ajali zikizidi, katika miongoni mwa watakaoathirika na hizo ajali ni viongozi. Yaani kunaonekana kuna watu ambao ni viongozi watahusika kwenye ajali kama itaombwa, kwa sababu inaonekana kiongozi safarini ajali, kiongozi safarini ajali, ama viongozi safarini ajali. Kwa hiyo inaonekana ikawa katika hiyo misiba ikahusu kiongozi aliyefariki ajalini ama anafariki tu mwenyewe, lakini ajali hizo zinaonekana zitahusu pia viongozi.
Amina.
Kwa maombi yaguse kufunga roho za ajali tena kwa viongozi. Yaani yenyewe inaonyesha, inasema tu viongozi. Viongozi wangu Mungu awalinde.
Amina.
Viongozi wa nchi Mungu awalinde. Mungu awalinde.
Amen.
Na watu ambao nataka yani nasikia sauti inaniambia ya Mungu kwamba natakiwa niwasaidie kama wanafuatilia. Kama mwezi huu dhehebu lenu linaitwa kama vile Efata, sijui Eli Pentekoste, nisamee sana, nimeona tu niseme kwa ajili ya kuwasaidia.
Amen.
Sijui nini huko. Ikishakuwa tu inasema ombeeni viongozi wenu afya njema, kwa sababu miongoni mwa madhehebu yatakayofiwa na watu muhimu kwenye madhehebu yao kufunga mwaka misiba itakuwa ni hayo madhehebu niliyoyataja, ikiwemo madhehebu yenye majina ya M, madhehebu yenye majina ya N alafu na W, manake yapo.
Amen.
Hao watamaliza na maumivu na maombolezo ndani ya madhehebu yao. Ili wazuie hiyo, wamsii Mungu aliyenipa kuyaona kwamba ni watahadharishi waombe.
Amina.
Mara nyingi unasema mbona uombi? Nikiomba mimi najipinga mwenyewe. Ni sawa sana kumwambia Mungu, Mungu unatuambia habari hizo, mbona wewe uombi? Kwa sababu hapa nasimama kama wakili wa Mungu, si mtu tena.
Amina. Amina.
Siwezi kusema nimeona ajali, Mungu anapinga ajali, itakuwa kichekesho kweli. Yaani wewe mwenyewe unaona, alafu unasema napinga, utaonekana kipwagu. Mimi nimeona, wanaotakiwa kuomba ni wanaosikia.
Amen.
Wasipoomba shauri yao linatokea. Na mnajua nikisema nimesema, siropoki.
Amen.
Hii madhabahu huwa iropoki. Ikisema imesema.
Nimesema.
Wengi wananifahamu sasa hivi, mpaka viongozi wa nchi yangu sasa wananifahamu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hicho, kwamba huyu mtumishi wa Mungu Anatumiwa kweli na Mungu.
Amen.
Akisema amesema.
Amen.
Labda tu niseme kwamba mataifa mengine labda niunganishe mataifa mengine.
Kabla hujaunganisha watazamaji wetu, kama mlivyosikia hapo mambo ambayo yatajiri katikati ya Tanzania bara na visiwani pengine. Lakini nabii ulisema kuhusu usaliti hapo, nikataka kuuliza kitu kuhusiana na usaliti. Usaliti huo ni kwenye masuala ya ndoa, hata katikati ya mahusiano binafsi, yani mfano tuseme kwenye serikali huko, usaliti uliozungumzia.
Yaani usaliti utakao trendi ni wa kwenye ndoa.
Yeah.
Watu watulie tu wataona. Tena yani hii inaenda ngazi kubwa kabisa mpaka ya dunia.
Amen.
Yaani sijagusa tu huko. Yaani mpaka kwenye ngazi ya dunia watu watasikia taarifa za masuala ya usalitiana kwenye ndoa.
Usaliti.
Yaani watu wanafunga na usaliti mwezi huu. Huu mwaka wanafunga na usaliti.
Amen.
Lakini kwenye kazi nimeshasema wengi wataondolewa kwenye, watasimamishwa kazi kwa mashtaka. Pia ni sababu kubwa ni usaliti. Yaani sio usaliti wa mahusiano. Yaani chuki binafsi za watu.
Amen.
Kugeukana. Yes.
Nilitaka kujua hapo, nafikiri na wewe unayetutazama kuna kitu umekipata hapo, ili ukiwa unaingia kwenye maombi ujue unapiga wapi huo usaliti. Wengine wanaweza kusema usaliti katikati ya viongozi, kumbe kwenye ndoa zetu ndio kuna usaliti mkubwa. Barikiwa sana, zidi kutufuatilia. Nabii, tuelekee mataifa ya jirani sasa. Nabii, kwa mataifa ya jirani hususan Kenya, labda Uganda na nchi za karibu.
Kwamba naona nini?
Unaona nini kwa mataifa ya jirani, marafiki zetu ambao huwa sana wanatufuatilia kwenye vipindi hivi vya Nabii wa Ishara?
Naona msiba Eritrea, naona msiba Ethiopia. Ni wa kiwango gani sijajua, lakini naona kuna msiba.
Amen.
Tena unagusa viongozi. Ni wenyewe wanakufa ama wanafiwa, lakini unagusa viongozi. Hiyo ni maana niseme.
Amina.
Naona tukio South Africa hapa ninaposema, tukio South Africa mwezi huu ambalo litaleta hasara na msiba. Afrika Kusini. Sioni kama ni ajali, lakini inaonekana pia ikawa ni ajali, lakini ajali yenyewe si haisomi kama ajali yani kwamba ya gari au yani inaonekana ni tukio la ajali ambayo haijulikani ni ajali ya nini. Yaani kama vile labda hata vile hata likitokea tetemeko watu msishangae. South Africa.
South Africa.
Na nimeona na Sudani kuna kitu kinachofanana na hicho hicho. Na Sudani kuna yani wanapata msiba alafu wanapata hasara kwa wakati mmoja. Lakini naona Nairobi, nimeenda mbali sana huko, lakini naona Nairobi pale, Nairobi wanaomboleza mwezi huu. Pale Nairobi wanaomboleza, na msiba wenyewe ni wa nini?
Nairobi.
Pia unagusa kiongozi. Nairobi unagusa kiongozi. Naona ajali Kampala. Pale Kampala ni ajali, ni ajali. Mbona nisikia sauti inasema kuna ajali Uganda? Ni Uganda Kampala. No, Uganda yenyewe. Uganda yenyewe kunaonekana ajali, sio Kampala. Uganda yenyewe inapatwa na ajali fulani. Ajali inahusu nini? Ajali hiyo pia itahusisha pia viongozi.
Amen.
Japo sio viongozi wakubwa. Inaonekana viongozi wa renki ya daraja la tatu kutoka juu. Yaani mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Viongozi yani wa daraja la tatu kutoka ngazi ile ya rais juu. Kuna ajali inawahusu.
Amen.
Kuna ajali, sio tu ajali, kuuguliwa pia. Inawezekana isitokee ajali ikawa ni kuuguliwa. Sisemi kufiwa, nasema ajali ama na kuuguliwa kupo. Pale hapo Uganda. Ni jambo litakalo trendi. Pia naona habari za kiafya wakizungumzia sana mwezi huu, habari za kiafya afya, mambo ya kitabibu, yale mambo ya madawa na nini na nini. Yaani kama vile mambo ya kiafya afya, mahospitali na nini yatazungumziwa Kampala sana mwezi huu.
Amen.
Sijui wanajenga, sijui. Yes, kuna kitu kipya naona hapa. Yaani inaonekana kama kuna sehemu kuna kama si kujenga ni kuzindua pale Kampala, I mean pale Uganda wanazindua kitu fulani kinachohusiana na masuala ya afya. Sijui ni nini, lakini kama vile kinazinduliwa na yani naona sasa ile picha.
Amen.
Yes, nikichungulia hapa kawaida hapa Mozambiki inaonekana tu maji mengi. Kama vile mafuriko, Msumbiji hiyo.
Amen.
Kama mafuriko hivi. Zinazozunguka nyingine hapo wanazisahau sana. Zambia, si ndio? Zambia wanapata tukio la msiba wa ghafla na ajali. Zimbabwe wanapata tukio la msiba wa ghafla na ajali.
Tunaelewana vizuri?
Amen, amen.
Msiba wa ghafla na ajali, Zimbabwe na Zambia.
Ajali.
Malawi maji yanaonekana. Sijui ni haya maji inaonekana mbele itanyesha itaenda mpaka Malawi, inaonekana hivyo. Maji yanaonekana. Yaani wenyewe ikizidi mpaka mafuriko wataiona mwezi huu. Malawi.
Amen, amen. Kama ulivyosikia.
Zanzibar nafikiri zamani sijazungumzia Zanzibar. Zanzibar nimalizia Zanzibar. Zanzibar wao kuna msiba wa ghafla. Ni wa nani? Alafu utamgusa kiongozi wa nchi hiyo pia. Yaani moyo wake utaumizwa na hicho. Alafu pia inaonekana nimesema ni nini? Msiba ghafla.
Msiba.
Pia ni ajali. Sasa inawezekana ikawa ni ajali ya kuleta msiba ambao unagusa pia uongozi. Nimeona iko wazi kabisa. Unaonekana unagusa uongozi.
Viongozi ya.
Nizungumzie kuna kiongozi wa upande wa kwetu mwezi huu atatumia gharama nyingi sana za fedha, na katika matumizi yake pia atapata taarifa ya kufiwa. Sio lazima awe mtu wa karibu naye. Yaani kiongozi wa upande huu wa bara, kiongozi wa juu anaonekana kuna taarifa za kutumia pesa nyingi zitakazompata. Yaani kuna gharama itamkosti kama vile anauguliwa. Nazungumzia kiongozi wa nchi.
Amen.
Aombewe kwamba asiuguliwe, aombewe pia kama ni mpango wa Mungu asifiwe. Labda kama Mungu amepanga. Lakini inaonekana na yeye pia inasoma kwamba kuna pesa itatumika kwa ajili ya kama vile magonjwa, lakini pia kutaambatana na msiba. Sio lazima awe ni ndugu yake. Sio lazima awe, lakini anaweza akawa ni mtu wake wa karibu wa damu, ama akawa ni moja kati ya viongozi wake, kwa sababu nimesema kuna viongozi watapata na nini.
Ndio.
Kwa hiyo usichukulie moja kwa moja ni mtu, lakini rais kuna jambo la litakalomgusa la kutoa pesa kwa ajili ya matibabu ama kusolve tatizo, alafu na atasikia taarifa za kufiwa. Na kule nako ni hivyo hivyo, msiba tena kule ni ghafla, yani bila kutegemea, yani kama vile papa kuna msiba wa ghafla.
Ghafla.
Lakini pia kule pesa inaonekana itatumika sana mwezi huu Zanzibar, yaani watatumia pesa sana.
Pesa.
Sasa inapokuwa watatumia pesa sana kwenye nchi, unajua manake kama kunatokea msiba unakuwa ni msiba mkubwa wa kutumia pesa nyingi. Hebu tuombee wazee wa zamani, kwa sababu tunafunga mwaka. Tuombee wazee wa zamani wote waliokuwa ndani ya serikali, iwe ndani ya chama. Tuombee Mungu awape nguvu na uzima tele, wamalize mwaka vizuri, kwa sababu wanaonekana sana ni wale watu wenye umri mkubwa, alafu walikuwa na nafasi kubwa kwenye serikali.
Kwenye serikali ya.
Ni kuomba tu.
Amen, amen. Kama ulivyomsikia nabii wa ishara hapo amesema watu wazidi kuomba. Mimi ningependa kuwashauri mataifa ya jirani na hata Tanzania pia, so mambo yaliyotajwa hapa na nabii kuhusiana na unabii wa mwezi wa 12 hususan sana yamelenga kwenye vifo vya ghafla, hasa viongozi wetu, mafuriko ametaja hapo na ajali. Kwa hiyo ni mambo mengi yamegusiwa kwenye mambo hayo matatu. Kwa hiyo wana maombi wote wa nchi za jirani hata Tanzania na visiwani, tuzidi kuomba sana sana kwa ajili ya kufunga roho za ajali, mafuriko na vifo vya ghafla. Nabii, natamani kujua majina yale ambayo yatakumbwa na ndoa zao na usaliti kwa kweli. Hilo utanisamehe.
Iliwe mwishoni sana.
Amen.
Ngoja tuende kwenye mataifa mengine.
Amen, amen. Karibu.
Kwenye mataifa mengine ambayo naona USA kuna ajali. Ni ajali ya nini sasa? Niangalie niwasaidie. Ajali. Haisomi moja kwa moja ajali ya ndege, inasoma tu ajali, na baadhi ya ajali zenyewe zinazoziona zitaua. USA zinaonekana, UK pia zinaonekana. Yaani Ulaya na Marekani wanaweza kafunga mwaka na matukio ya watu kufariki, lakini kwenye matukio ya ajali, lakini pia ni ajali, yes, ni ajali, sio mapigano. Angalau Amerika kunaonekana pia kuna vifo vitatokea kwa ajili ya ajali ya mapigano, yani ajali mapigano ambayo mara nyingi inamaanisha risasi. Ya ni hiyo. Alafu kuna taifa ambalo yaani hapa nayaona, kuna mengine niliandika lakini baadaye naona naonyeshwa huku moja kwa moja. Naonyesha moja kwa moja. Na bara la ni Asia, kama vile Indonesia. Hebu nifupishe. Yaani ikiwemo Indonesia, nchi nyingi sana zenye majina ya I ikiwemo na Russia. Yaani mwezi huu majira yao yanaonyesha uongozi utakuwa na heka heka sana, lakini zinazohusiana na kushughulikia suala la vikao vingi, kutatua mgogoro wa mahusiano ya nchi zao. Sio tu hiyo, kuna mvua nyingi sana kwao watafunga nayo mwaka kwenye mataifa. Lakini pia maandamano yanasoma, maandamano pia IR, maandamano dhidi ya uongozi ikiwemo Russia yatatokea, Ukraine yatatokea. Sio lazima iwe dhidi ya uongozi, inawezekana wakawa wanaandamana wanapinga jambo fulani. Ukraine, Russia, nchi za Europe huko na nini, yaani yanaonekana maandamano, maji mengi, viongozi kwa ajili ya kutatua migogoro ya mahusiano ya mataifa na makundi fulani. Hayo ndio mambo yatasikika sana, yatatrend sana.
Amina.
Kwa sababu mimi unajua naziona taarifa za habari za mwaka, za mwezi unaokuja wote. Yaani taarifa za habari kubwa kubwa ndio hizi nazisoma, zitakazosoma ni hizi.
Amina.
Ndio hizo. Pia mataifa hayo kuna maombolezo lakini ya wakuu wenye majina lakini umri wao umeenda. Habari za kimataifa pia. Umri umeenda. Wana umri mkubwa. Ila inasoma ni viongozi wanahusika katika masuala ya uongozi.
Amen. Amina. Kama tulivyosikia Russia, majina ya I na R, tumepewa taarifa hizo kwenye miji.
Hadi moto, nimalizie na hiyo.
Moto.
Kwenye hii I na R watakumbana na majanga ya kuzima moto pia. Nifuatilieni tu mtaona.
Amen. Kwa hiyo miji yenye majina ya herufi hizo na mikoa ama nchi yenye herufi hizo za majina, basi mjue kuna moto, kuna mambo ya maandamano ya vikao vikao, migogoro ya hapa na pale.
Maandamano, vikao ya migogoro.
Lakini yote kwa yote Mungu ni mwaminifu, anaweza kuondoa hayo kama mwenye haki akisimama. Nabii, tuangalie kidunia napo kabla hatujamalizia na ile swali ambalo nimekuuliza tukasema tutaliweka mwishoni ya.
Sawa. Kidunia na mara nyingi hiyo nitaka nisahau tena. Okay, 3 7 3 7 3 7 9. Naona saa inasema saa 3 kwa saa 7 kwa saa 9. Saa 3 kwa saa 7 kwa saa 9. Saa 3 uongozi. Kwa hiyo uongozi wa dunia utakuwa na heka heka mwezi huu mkubwa tu. 7 maana yake kuna mahali fulani watakuwa wanamzika kiongozi mmojawapo ambaye ana umri mkubwa, ni kama mstaafu hivi ama waliokuwa wamestaafu.
Amen.
Yaani msiba huo sio lazima uwe mkubwa sana, lakini utatokea kwenye kidunia hiyo mstaafu. Sasa ukishaona namna hii inaonekana hivi, unaweza ukatokea miongoni mwa nchi kama hizi za huko. Alafu kawa yani, kwa sababu inaonekana sio lazima iwe kiongozi wa dunia. Yaani inaonekana kiongozi, msiba wa kiongozi duniani, umri umeenda. Alafu inaonekana ni kama vile ambao sio wako madarakani, kama vile wameshastaafu siku nyingi. Inasoma kwenye dunia, sio kwamba itatokea. Ukisikia kwenye dunia maana yake taifa lolote duniani litapatwa na hilo jambo.
Amen.
Kuna viongozi wanaondoka lakini wana umri mkubwa. Lakini lingine mafuriko. Yaani jambo kubwa ni maji mengi duniani mwezi huu. Lakini maandamano, jambo kubwa linaonekana sehemu, yani habari zitakazo trend mwezi huu, maandamano. Hayo ni mambo yatakayo trend. Lakini lingine mahusiano na mambo ya usaliti, kwamba kama kutatokea watu wanaoana ni ndoa ya kutrend sana, na ya kuachana ni kugombana na kuachana, afu ndoa yenyewe ni ya jina kubwa.
Amen.
Unanielewa? Na vikao vinaonekana vya kusuluhisha masuala ya mahusiano ya mataifa na mataifa au kundi na kundi.
Amina.
Lakini kunaonekana mwisho kabisa ile 9 inaonyesha ajali, kwamba kunasoma kwamba kutakuwa na ajali, na ikitokea ajali kabambe ni ile inayozoa watu wengi. Naona ajali ikitokea, yani tuizuie tu isitokee.
Amen.
Yani haisomi moja kwa moja ajali, lakini ikitokea mwezi huu ni kwenye kidunia, ni ile inasema umati wa watu. Kwa hiyo unaweza kushangaa meli, Siombi itoke kwenye meli jamani. Naomba mdomo wangu huu Mungu anisaidie sana, kwa sababu yani unakuta nasema afu inatokea. Siombi itokee kwenye meli, kwenye ndege, na sio ndege ndogo.
Amen.
Ikitokea ni kubwa. Na nisikia vizuri?
Amina.
Ehe, kwa maana ile 9 inamaanisha pia anga. Kwenye ndege, lakini ikitokea ni kubwa, sio ndege ndogo. Mimi waga naona wazi, yani natofautisha kabisa. Kama ni ya kubwa nasema hii ni kubwa. Kama sioni kubwa au ndogo nasema.
Amen.
Ehe.
Amen.
Na kama ni gari, sio ni gari ndogo. Na kama itakuwa kwenye gari ndogo, ujue itakuwa imeua kiongozi mkubwa sana. Lakini inaonekana umati wa watu kuondoka. Yaani inaonekana umati wa watu kuondoka. Sasa ikitokea hivyo, maana yake ni kundi la watu, lakini haionyeshi mapigano, inaonyesha ni ajali tu. Lakini si ajali kama ajali moja kwa moja. Inaonekana tu kuondoka umati wa watu. Sasa yani kumejificha pale kwamba ni nini sasa? Sasa ukisikia umati wa watu, maana yake ni maana chombo cha usafiri chenye watu wengi. Ndio ninachoona umati wa watu. Sasa simesema kuna mafuriko. Inaweza ikawa pia yale mafuriko yakasomba. Simeonekana watu yani kundi la watu wanaondoka na mafuriko yameonekana. Maana yake mafuriko kuzoa na watu pia wakiwemo.
Watu.
Kiukweli mafuriko hiyo mvua, maji ninayoyaona ni ya kuombea, maana yake ni ile grade kubwa. Ni ile grade kubwa.
Amen.
Nadhani sihitaji kuongeza zaidi.
Amina, amina. Kama ulivyosikia, hata kidunia napo ni mambo hayo hayo ambayo yatazidi kutukia sana. Kwa hiyo unapoomba, omba, piga kote kote, kidunia, kitaifa, mataifa jirani na nchi za hapo jirani yetu hapo. Kwa hiyo nabii, kwa kumalizia, tungeingia kwenye hilo swali ambalo ni la mwisho kabisa ambalo nimekuuliza hapo, ukasema tutaliweka mwishoni.
Sawa, majina.
Yes, ya majina. Umesema vitu vingi hapo, lakini hatujajua majina gani yatakumbwa watu. Sasa tuende kwenye watu, tuachane na mikoa na
Kama unataka msaada wa kuomba, uombee nini? Wewe kama una majina ya aina hii, haya ndio ambayo yameonekana kwako. Nasema yameonekana kwa sababu sioni peke yangu, ni Mungu anaona afa ananifunulia.
Amen.
Kwa hiyo yameonekana kati yetu, mimi na Mungu wangu ambaye amenituma kuyaona, aliyenionyesha na kunituma kuyasema. Haya ndio yanayowalenga hawa watu.
Amen.
Kama jina lako ni AJ ama S, ndio linaanzia na hivyo, pesa itakutoka tu kwenye masuala ya kutengeneza maisha yako. Lakini funga roho ya msiba. Kunaonekana yaani wanauguza, pesa inawatoka kwa kuuguza, alafu wasipokaa sawa, yaani wasiposhughulikia vizuri sana hilo tatizo la huyo wanaomuuguza, wanaondokewa, anafariki.
AJS.
AJS. Nanisikia?
Amen.
Uchumi wao utayumba hao. Waangalie sana, uchumi wao utayumba.
Utayo.
Wataharibikiwa ovyo na vitu. Yaani kama ana gari, anaharibika ovyo ovyo tu bila sababu za msingi. Twende waga, sisemi yote, huwa nasema sehemu kwa sababu wapate muda ule wa kupata unabii wa moja kwa moja kwangu.
Wa kupiga simu.
Sababu wengi sana wanapiga simu, wengi sana. Wakati mwingine mpaka unakuta labda usipozima simu. Jana naona analalamika sana mtumishi wangu hapa anasema, baba, ulivyoniachia simu muda mfupi, yani zinapigwa kwenye ile line moja ile, zinapigwa ile line, kabla silikuwa kwenye mtandao.
Amen.
Ni kwamba hawa wenye majina mengine ambao wanatakiwa kuomba, sitaji watu wote wenye majina wote, watu maalum tu ambao wao ndio wanatakiwa kuomba. Wale wenye neema sina haja hata kuwataja. Sina haja kutaja majina yao.
Amen.
Wenye hatari ndio nataja.
Amen.
Wenye majina haya U L U L C, mnaposafiri muwe salama, lakini tahadhari ya kuuguliwa na kuugua wenyewe. Basi ajali na kuuguliwa. Kwa hiyo maana yake muombee hayo mambo, ndio maana yake.
Amen. Amen.
Wale ambao wanaona wana majina yanayofuata nitakayotaja hapa, D, M ama V, ndoa zenu mnaonekana mna vikao vya suluhu na kugombana gombana kwenye ndoa zenu mwezi huu, kwenye mahusiano yenu. Nyinyi ndio mtatrendi huko kwenu kwenye manyumba yenu huko, mtatrendi kwenye mahusiano.
Amen.
Na ambao wako kwenye mahusiano, huu mwezi ndio mwezi ambao watasikia msukumo wa ajabu.
Kwa hiyo kama una maagano yako na Mungu, ndugu yangu, funga hiyo roho. Yaani utasikia kama vile umevamiwa. Kwa sababu harusi nyingi watu wenye majina hayo ndio watafunga mwezi huu. Au wenye majina hayo ndio watakao kufunga ndoa mwezi huu, wengi wao.
Amen.
Kwa hiyo migogoro ya ndoa kwao inasoma vizuri tu. Wengi wao manake watakutana na hiyo migogoro.
Itakuwa
Watu gani wa kuwasaidia tena? Wenye majina EWN. Narudia tena EWN. Wao imeangukia hapa. Inasoma wanaingia kwenye tatizo la kuumia moyo sana. Baadhi yao, hebu niangalie kwenye mwaka wana mambo gani yao. Okay, sawa. Yaani nilikuwa nashindwa kupata picha kwa sababu inasoma wanaumia moyo sana. Nikichukua majira ya mwezi huu wanaumia moyo sana, na ya mwaka inasema uongozi. Sasa uongozi tena? Naona Roho Mtakatifu ananiambia hapana, hapana, haiko hivyo. Mnafahamu kwamba ni roho ya Daniel ndio inafanya kazi ndani yangu, wale wasiojua. Ni roho ya Daniel, hekima ya Daniel inayosoma majira. Alisema kwa kuangalia vitabu nikagundua majira na wakati ambao Bwana alinena wa kwamba atatutoa utumwani. Yaani wamekaa, kumbe wakati umefika walikuwa hawajui. Mpaka nabii anafunuliwa majira na nyakati ya tukio kutokea, ndio wanakombolewa wakatokewa na malaika yule.
Amen.
Hekima ya Daniel ile. Wale wasiojua kwamba anafanya kazi chini ya hekima gani.
Amina.
Kuna washamba wanasema huo ni uganga. Mnaona tunguli hapa? Mnaona tunguli? Kwa sababu kama anafanya kazi huko nimetulia hivi. Kwa sababu uganga una ishara zake, una tunguli. Niko madhabahuni unasema tunguli. Tatizo ni ushamba, yani hawana Roho Mtakatifu, ni mfu. Ni wale waumini mfu. Yaani wewe una Roho Mtakatifu alafu haoni. Roho Mtakatifu alafu anashindwa kuhesabu majira. Maandiko yanasema na tujifunze kuhesabu nyakati zetu. Alafu yeye amesema kwamba kuna majira na nyakati. Kuna wakati wa hili, kuna wakati wa hili. Sasa Roho Mtakatifu mwenyewe alishaona miaka mingi kwamba kuna wakati wa kufa. Kuna sasa leo hii akisema unasema uchawi, ushamba ni wako. Huo ni ushamba wa kiroho. Eti uchawi, nabii wa ishara mchawi. Kwa hiyo ina maana uchawi ulianzia kwenye Biblia aliposema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuishi. Kila jambo na wakati wake. Kama kumbe kuna nyakati zimepangwa na Mungu ameleta mimi nizisome nizijue. Unakumbuka yule kijana aliyopata muujiza ndani ya masaa mawili? Si nilimwambia ameteseka miaka mingapi bila kazi?
7.
Ehe. Sasa ndani nikamwambia, ushukuru Mungu kijana wangu. Ushukuru Mungu, nyota yako inasoma wazi. Nyota ni roho. Roho yako inasoma mwezi wa 12 ni kama mwezi wa mazoezi hivi. Yaani ni kama ndio majira yako ya mwisho. Inasoma kwamba mwezi wa 12 ni kama mtu ambaye unaingia kwenye majira ya kusubiria tu. Yaani kuna majibu yanataka kutokea. Mwezi wa kwanza ni kama mwezi wa kwanza inaonekana kuna neema. Mwezi wa kwanza kuna neema ambayo inaonekana ni kama vile unapata ajira. Mwezi wa pili inaonekana kazi na pesa. Yaani uko kwenye kazi alafu unapata pesa. Ha, si wewe si ndio uliingia mpaka na wivu eh? Huyo mtu wangu wa karibu mpaka wivu ulimshika mpaka nikaanza kazi ya kumtuliza. Baba, nimekaa na wewe siku nyingi, nimekuambia na mimi nataka kazi. Sasa sio siku nyingi, anasema mwezi mzima niko na wewe, tena niko Bennett. Alafu huyu mtu ndani ya masaa mawili anatupigia simu hapa ameshatendewa muujiza. Nikamwambia kazi yako wewe ni kubwa zaidi kuliko ya huyu. Ndio nilichomwambia. Na ni ukweli nilichomwambia. Ni ukweli, ni kweli. Kwa alipata kazi. Kazi yenyewe akaamua anaanza nini? Mwezi wa 12 niliosema unaonekana kama ni mwezi wa mangojea. Ameamua enda kafanya mazoezi. Kwanza kaambiwa hongera. Hapo hapo ametuma application sehemu nyingi na imesumbua mwaka sio ngapi, amesema sio mwaka tangu mwaka gani nilikuwa nimemaliza.
Amen.
Na dada yake amenipigia simu leo, ni leo. Amesema amenipa ushuhuda yeye mwenyewe. Unajua bahati nzuri mimi sinaga ushamba wa kutangaza tangaza kila kitu. Sina mambo makubwa sana. Mimi kono imekwenda kufufua wafu. Sasa wewe kwenye kufufua wafu na wewe utachukua makamera. Na ukichukua kamera miujiza itokeaje? Kuna mambo yale makubwa sana. Ukiamulika mulika na kamera, malaika wale hawaji. Alafu watu wengi hawajui.
Amina.
Ndio maana unaona miujiza mingi unaona wanaitoa toa huko. Mingi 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 mingi. Nimekuta Dar es Salaam kuna vituko. Kuna bwana mmoja ananiambia yaani Mungu awasaidie watu. Jamani, Dar es Salaam Mungu awasaidie. Kama kuna Arusha kuko hivyo, yaani ni aibu. Ananiambia mtumishi wa Mungu. Naomba, ila nimemsifu sana huyu mtumishi.
Ameniambia mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie. Ni mtumishi ana watu. Kaniambia naomba mnisaidie. Renki yako mtumishi wewe ni kubwa. Amesema ukweli kabisa. Amesema ukweli. Maana nilikusikia hapa kuna mtu alikupiga kana shuhudia hapa na ukawa unasikiliza kwa loudspeaker. Wewe renki yako inaonekana ni kubwa. Nikamwambia umejuaje? Ndio akaniambia. Nikamwambia nikusaidie, ninasema baba, mimi nahudumia na nafanya maombezi na hema na watu. Lakini baba, sioni mambo makubwa yakitokea, na nikifikiria kufanya ishu ya miogo naona na yenyewe pia lazima uwe na gharama. Yaani nasema hivi kwa sababu mimi imenishtua. Nikamwambia miogo, akasema si miogo baba, ile nani ile ya kumfunga mtu nani hii, kumfunga mtu POP, alafu yani ibidi nisikilize kwa makini. Sikujua kama kuna upumbavu huo kwa watumishi wa Mungu. Nisikilizeni, mimi mara nyingi huwa nikisema watu wananiona kama vile ni mtu ambaye anashambulia sana watumishi. Lakini kuna ujinga na usikia hadharani. Yaani wakati mwingine mtumishi mwenyewe anakuja kukwambia. Sasa ni vitu vya aibu hivi. Kuna mmoja ameniambia hapa, sitamtaja kwa sababu ni mtu ambaye anahusika katika ni miongoni mwa watu ambao nimefanya kitu. Nimefanya kitu. Sasa alikuwa ananisimulia huko alikokuwa sasa. Ni vitu vya aibu. Miogo ni nini? Akasema yani pesa za kununulia vifaa ili mtu ajekti mlemavu. Nikasema Yesu wangu we. Nikamwambia hivi ina maana kuna kuektigi ulemavu? Mbona mimi mamangu aliparalyze, nimeomba akapona, ameparalyze kweli kabisa. Mbona nikataja nikamtajia yani orodha ya watu. Mdogo wangu alikuwa kichaa akapona. Mwingine kichaa akaponea juzi hapa mpaka tulikuwa tunamrusha hapa. Yuko Dar es Salaam hivi anaomba kazi sasa hivi.
Amen.
Na unataka kanisa lifunguliwe waje pale. Yaani mnaekti. Akasema baba wanaekti watu huku. Akasema ah! Nikasema kumbe mimi nina kazi ya kufanya Dar es Salaam.
Amen.
Kumbe kuna walemavu halisi alafu watu wanaekti ulemavu. Hivi unaekti mlemavu wa fake amepona. Mlemavu halisi atapona kweli? Ngoja washuhudie matukio halisi ya Dar es Salaam.
Amen.
Mwingine akaniambia baba, hapo nilipokuwa bwana anapata hela sana lakini ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na lingine baba, biashara nani bwana ile huduma ya nani ya upako baba inaleta. Nikamwambia huduma ya maombezi, akasema kuuza mafuta kwa sababu pale tunauza mafuta ukuta yanaisha, tunauza upumbavu. Very foolish. Yaani vinakera mpaka vinanifanya natamani yani kama ingekuwa afadhali Mungu alivyoziba mbingu na akatuweka kwenye mwili. Nitamani nifike juu nimwambie Mungu, hebu si ushushe kiboko anze kuwatandika wanaofanya biashara kwenye hekalu lako, atengeneze na nile aliyotengeneza Yesu awabunduke.
Amen. Amen.
Yaani sawa ungesema ni mafuta anawahudumia watu. Wanauza, yani ni biashara madhabahuni.
Amen.
Vile yani ujinga wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba nimalizie waliosalia, sio kusema Bwana asiaseme, na nasikia katika roho. Mbona mimi asingesema na mimi nawasikia katika roho.
Amina.
Au niliyosema kwamba ni ENW watalia kwa ajili ya mahusiano, kwa sababu niliporudi kwenye mwaka nikaona wao issue yao kubwa kumbe ni mahusiano. EN wako majira ya 9. Yaani yanasema hivi mahusiano kwisha au ndio tunaoana sasa. Yaani wale ambao hawajaoana inasoma kwao mahusiano yanaanza mwaka huu rasmi. Yaani wengine ni ndoa N, W na E. Lakini hao wanakwenda kufarakana. Sasa mwezi huu inasoma ni maumivu makali kwa ajili ya mahusiano. Yaani imesoma wazi.
Amen.
Lakini pia watafiwa baadhi yao, wengi wao watafiwa. Kwa hiyo wakemea mambo mawili.
Amen.
Nimeshasema hapo. Kuna masuala mengine nafikiri LUC ni magonjwa nilishazungumzia. Mahusiano nimeshazungumzia. Wamebaki watu lakini sasa sioni tatizo. Ngoja niangalie tena wengine waliosalia. HZ kufiwa ghafla, ajali na matumizi mengi ya pesa. Wakemero hizo. HZQ. Inatosha bwana, wengine watanipigia simu. Sababu yani unajua kuwamaliza watu wenyewe tu ndio hivyo. Jamani, kusema kweli haya majina ninayosema huwa napigiwa simu. Kuna wale wanaopuuzaga wale. Wanapuuza kwa sababu baba.
Alafu yanatokea.
Baba yani mimi nilisikiliza tu pale lakini nikaona kama utani nikapuuza. Baba yametokea haya na nisimulie full story. Full story.
Mimi nasema kitu halisi, sibahatishi.
Amen, amen. Amina, amina.
Hii ni ofisi ya nabii. Wale wanaosema hakuna ofisi ya nabii ni kwa sababu tu hawana elimu ya Mungu. Wanakaa upagani kamesalia. Niseme wazi, haiwezekani mchungaji awe na ofisi. Huduma ziko tano: mchungaji, mwinjilisti, nabii, mwalimu na mtume. Eti zingine ziwe eti mchungaji awe na ofisi, mwalimu awe na ofisi, sijui nani awe na ofisi, lakini eti nabii. Alafu ni utahira mkubwa huu, unasema utahira. Yaani nabii asiwe na ofisi, sawa? Mchungaji awe na ofisi. Eti ofisi maana yake mahali ambapo mtu anakwenda kujiuliza kwamba naomba nilikuwa nahitaji nijue hili na hili. Eti mchungaji anaruhusiwa kuwa na ofisi hiyo.
Lakini nabii asiwe na ofisi.
Waulize andiko liko wapi? Alafu eti wasome, eti wasome, eti. Some na utaira mtupu huo. Huo ni ujinga. Wacha tu niwalipue. Wacha tume, huo ni utaira wa kiroho.
Amen.
Ninaposema utaira wa kiroho ninamaanisha hivi: ni kujitoa akili kiroho. Kujitoa akili kiroho. Yaani ni mtu ambaye hana akili kabisa lakini kiroho. Sio hizi hapa. Hizi zinakuwa zipo. Ila zile za kiroho hazipo. Sababu zikiwa za kiroho, wewe unaposema tu nabii na manabii hawezi kuwa na ofisi. Ofisi maana yake ni mahali wanapokwenda watu kujiuliza. Kwa hiyo maana kwa mchungaji wanaweza kwenda kujiuliza. Kwa nabii haiwezi. Hivi nabii si ndio anabeba maono sasa? Alafu watu wasiende kujiuliza. Kwa mchungaji ndio waende. Bila shaka kuna tatizo kwenye ufahamu, sio siri.
Amen, amen. Amina, Mungu akubariki sana nabii.
Amen.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Tumepata vitu vingi sana na tumejifunza vitu vingi sana na pia tumewapa watu ili waweze kuomba katika hivyo. Basi mimi niseme kwa upande wangu sina la ziada, sijui kwako kama unataka kuhitimisha ili uweze kumalizia jambo la kumalizia kabla sijafunga.
La ziada ni kwamba kwanza nawabariki kwa jina la Yesu, wafunge mwaka vizuri waliochangia jengo langu na jengo la Mungu.
Amen.
Wabarikiwe kipesa, mali ziwaandame mpaka washangae kwamba imekuwaje. Mwezi wote wa 12, hebu niwakumbuke baadhi ya watu wachache, wamechangia wengi kweli, lakini hawa ni ngoja niwakumbuke. Kwa mfano leo tu tumepokea 400,000.
Yeah.
Unakumbuka? Nimeshangaa kuona huyo katika waliotuma mmoja wapo, hii ni mara ya pili anatuma ndani anafikia wiki moja tu. Leo katuma 200,000. Ndani ya wiki moja nafikiri na nusu alituma tena. Alafu ni mtu ambaye simjui mpaka unakumbuka nilikwambia huyu kwa nini tusimuingize kwenye group la Nabii wa Ishara Partners? VIP group la Nabii wa Ishara, kwa nini tusimuingize ili apate ofa ya huduma bila kuulizwa?
Amen.
Anytime unauliza nini kwa nabii? Huna haja kusema sijui leta sadaka, sijui nini. Wewe mtoto wa madhabahu unaulizwa sadaka ya nini? Jiungeni kwenye Nabii VIP Nabii wa Ishara Tanzania, muone jinsi ambavyo wenzenu wanakula. Unaelekezwa tu. Mwaka wa kupata ajira unaambiwa bwana jiandae mwezi fulani. Kuna mmoja akashuhudia akasema, baba, mpaka tarehe uliyoitaja ndio nilioitwa kufanywa interview na kupata kazi.
Amen.
Yuko wapi huyo? Yuko Marekani. Japo kwamba baadhi ya watu wengine wanahudumia baadaye wanageukaga mbogo. Mimi sijali, thawabu yangu itabaki pale pale nikimhudumia mtu.
Amen, amen.
Mungu atajua tu kujua kwamba huyu amekula mafuta afu akadharau mafuta, atajua mwenyewe kumkumbusha kwa baadaye. Kuna njia za Mungu kuwakumbusha watu ambao wanakosa nidhamu kwa watumishi. Yaani unamsaidia kwa kiroho vizuri, lakini yeye hataki kurudisha matunda. Amefanikiwa kazi, afu mahali anapokwenda kupeleka ni kwingine. Labda sio Mungu. Mungu anataka ukifanikiwa uikumbuke madhabahu hiyo ambayo imekufanya ufanikiwe. La sivyo lazima kule mbele unalipa.
Amina.
Yaani waga sina wasiwasi, waga lazima ulipe. Si umefanikiwa?
Amen.
Baada ya kufanikiwa tu alafu ile madhabahu iliyokupa kufanikiwa unaiacha kabisa. Wewe una matatizo.
Amen.
Na utakula yale matatizo.
Amen.
Hii ni kiroho kabisa, ni kiroho yani. Ni kiroho. Hivi daktari aliyokutibu ukapata matibabu mazuri, alafu unakwenda kutafuta daktari usiyemjua kwamba atanitibu vizuri, si lazima ukutane na shida. Inajulikana kabisa.
Amen.
Anyway, mimi nashukuru kwamba timu nzuri ya Nabii wa Ishara Tanzania imefanya kazi.
Amen.
Jengo limeisha. Tumerushiwa video hapo, tumetoka kule, tumeona kumeshawekwa geti tayari. Ila bado mifuko mingi sana ya simenti kwa ajili ya floor. Mingi tu. Yaani mtu akiniuliza mingapi, wewe nipigie tu simu hiyo. Namba 0715645150. Niulize tu mifuko mingapi? Nitakwambia ni mingi. Kwa kweli ni mingi. Natakiwa mingi sana ile floor ikae sawa. Ni mingi. Bahati nzuri tuna fundi wa kujitolea, anachaji gharama ndogo sana.
Amina.
Lakini tunahitaji sana hiyo nini hiyo.
Madhabahu imekamatwa na mtu tayari. Ameshagharamia tayari. Sasa ile madhabahu ya vioo ile tayari ishagharamiwa. Kitu kingine ambacho mtu anaweza kagharamia hapa kama mnaweza ni vyombo, ikiwemo kwenye vyombo imetumwa. Mungu akubariki sana mama kutoka ulioungana na hii timu na upo kwenye timu pia kutoka kule Sweden. Sitakutaja jina. Sio vizuri wakati mwingine kumtaja mtu eh.
Yes.
Yes, yeye ametusukuma kwa milioni 3. Leo nimeona nitaje kwa sababu tunafunga mwaka.
Amen.
Lakini Mungu awabariki sana nabii wa Tanzania. Kuna waliosukuma walio support kwa 500,000, mtu mmoja anatuma 500,000, 200,000. Kwa mfano leo 200,000 mbili wametuma watu. 300,000, 600,000. Usione kazi imeenda pale, kuna watu wapo. Hii madhabahu ina watu. Yaani kama sema situmi tuone atafika. Ndugu yangu, tukimaliza Dar es Salaam tunaanza kumulika Arusha. Kote ambako kuna manabii wanasumbuaga watu kwa kuhubiri uongo, lazima kifaa kitue pale.
Amina, amina.
Lazima kifaa kitue. Na katika maeneo yale ambayo watu wamedanganywa sana. Kule kule tunapeleka nuru.
Amen. Amen, amen, amen.
Watu washindwe wenyewe. Fundisha kwa kina namna kugundua manabii wa uongo walivyo na jinsi ya muujiza unaweza kuwapokea kwa namna gani. Watu wanafunguliwa, wanakwenda hakuna cha mafuta wala maji.
Amen.
Kwani jamaa tulimpaka mafuta? Ile kazi ameitwa tulimpaka mafuta. Huyu mama alinipiga yuko kwa nabii, sitamtaja nabii gani. Anasema baba, kilichotokea tunaona tunapigika zaidi. Nikamwambia kwa nini usipigike wakati unatuma pesa mahali inaenda kununuliwa gari ya milioni 200 badala ya kwenda kujenga huduma nyingine huko.
Amen.
Yaani gari anayo ya kwanza, anayo ya pili, unatuma tena pesa zinazotakiwa kumtumikia Mungu anapeleka kwenye anasa. Hivyo gari mbili unazo ambazo za heshima tu, bado unakwenda kununua gari ya mamilioni yote hayo, maskini wanakufa, mayatima. Leo tumekumbuka hata mahabusu wa mahabusu. Hivi ukiwakumbuka wale, kwa nini Mungu asifanye? Pesa utapata, lakini roho inaoza.
Amen. Amen.
Si una wajinga wa kuwadanganya hawajui? Watatoa pesa kwa sababu hawajui jinsi ya kutoa. Madhabahu ya sahihi ni ile ambayo ukitoa zinatumika kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu mahali. Usikilize taarifa kabisa. Kuna kanisa letu sehemu fulani limefunguliwa linaendelea. Kuna kanisa sehemu, kuna mtumishi sehemu fulani alikuwa na shida ya vyombo tumenunua. Unajua kabisa nimepanda hela yangu mahala vitu vya Mungu vimenunuliwa.
Amen.
Jitu lina magari karibu matano, unakwenda kupanda sadaka yako anunue gari, magari ya mabilioni ya mamilioni ya pesa ili wewe. Si afadhali ingekuwa ananunua ndege. Unajua alikuwa hana ndege. Gari analo la kwanza, lipo zima, kanunua la pili, eti anabadilisha. Alafu kilicho nichosha zaidi. Mmoja alikuja akanisimulia, mmoja akaja nisimulia. Nabii anajisifu anasema mimi hakuna nabii kama mimi. Unajua nilimuulizaje? Wao kwambie ni leo hii. Leo hii. Na mambo mpaka nashangaa. Hakuna nabii kama mimi, mimi ndio superstar Tanzania. Nikamwambia okay. Ni superstar huyo eh? Okay, ni matukio gani ya kitaifa alishawahi kutabiri? Akasema kitaifa anasema kuna tukio moja alitabiri. Alitabiri hivi, nimemwona fulani akishinda. Nikamwona fulani yule anaonekana hatashinda. Sitataja sana, si nikachokoza mambo ya watu huko. Maana wengi wananifuatilia. Wasiokaelewa atakuwa ni mimi. Alitabiri kuhusu watu fulani walikuwa kwenye nchi kwamba huyu atashinda, huyu hatashinda. Alafu baadaye ikatokea tofauti. Akasema imetokea tofauti kwa sababu hii na hii.
Amen.
Sina nielewa vizuri. Yaani nizungumze kifupi. Lakini anamwambia yeye ni superstar. Nikamwambia ametabiri mambo gani? Hana anachotabiri kwenye taifa. Anachofanya yeye na mwinjilisti ni kimoja. Kwa sababu unapotabiria watu, naona kwenye maisha yako kuna hiki na hiki, ndio kazi ya wainjilisti pia unafanya, kwa sababu inaitwa roho ya ufunuo. Iko ndani ya mwinjilisti. Ili uvuke hapo uonekane wewe nabii, uende renki nyingine. Naona mkoa fulani sasa hivi ninavyosema mwezi huu. Kwa mfano mimi sasa hivi hapa nimekaa hapa. Hapa nimekaa.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Naweza nikasema tarehe 1, leo tarehe 2. Tarehe 2 hii mpaka ikifika tarehe 10 eneo fulani kutakuwa kuna ajali. Kwa mfano hapa
Amen.
niseme barabara ya Chalinze tarehe 1 mpaka tarehe 9 kuna ajali. Fuatilieni sasa. Kwa nini sitaje sehemu nyingine?
Amina.
Nimetaja Chalinze. Ndio nayoiona. Hiyo tu bonus tu. Fuatilieni nyinyi mtaona.
Amina.
Sio lazima liwe iwe ajali. Ni ajali ipo. Kuna ajali ipo pale pale barabara Chalinze. Alafu kidogo ina kama kaushirikina kapo. Sio kwamba nimebahatisha, nasema naona ina kama kaushirikina. Hiyo tunakuonyesha kwamba sio kwamba ningetaka mimi niseme, ningesema kila eneo. Yaani hata ninaweza nikasema hata mtaa wetu hapa. Lakini sasa itasaidia nini? Kwamba huu mtaa hapa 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 mwezi huu ni hivi. Lakini itasaidia. Sasa mimi si ndio ningesema kwamba na renki ya ajabu. Au nisome taarifa habari ya kesho?
Amina.
Ah, niwape surprise. Nisome taarifa habari ya kesho.
Amina.
Miongoni mwa mambo ya taarifa habari kesho atakayotokea. Si ndio? Kesho tarehe ngapi?
3
Mwezi wa ngapi?
12.
Katika matukio yatakayotokea kesho kuna tukio la ajali, kuna tukio la kishirikina na kuna tukio la mtu kuugua ambaye kidogo jina lake inawezekana likawa linasikika sikika hivi. Inakwenda kutokea kesho. Fuatilieni mtaona. Kwenye taarifa habari sikilizeni, alafu na masuala ya madawa madawa kwenye mahospitali na mambo ya kimatibabu tibabu hivi, kuugua ugua hivi yatasikika kesho. Yaani hiyo ni ya kesho, na wapeni ili mjue kwamba si bahatishi. Ndio maana kuna siku niliwaambia tungekuwa tunapangwa kwamba hebu jamani, hebu tuchunye tupate manabii wa kweli super kama kipindi kile cha Elia. Watu wangecheka hapa Tanzania. Basi tuishie hapo.
Amina, amina. Mambo mazito kwelikweli. Wale wafuatiliaji wa habari, basi tumeshapewa hapo vichwa vya habari ile habari ya kesho itakayotokea. Basi mimi kwa kumalizia, nipende kuwashukuru wale wote ambao mlikuwa mnatufuatilia toka mwanzo mpaka sasa tunapofikia tamati. Nipende kuwaambia kwamba mzidi kufuatilia chaneli yetu ya YouTube Nabii wa Ishara Live na Facebook pia vivyo hivyo Nabii wa Ishara. Na wale ambao mnapiga simu basi ni 0715645150. Mnaweza kumpata Nabii wa Ishara moja kwa moja na maelekezo zaidi unaweza kuyapata. Na wale wanaochangia pia namba hiyo hiyo 0715645150 kwa kuchangia ujenzi wa kanisa unaoendelea pale Dar es Salaam. Basi Mungu awabariki wale wote ambao mlikuwa mnatufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa. Ni mimi mtangazaji wako Rebecca Israel na kameramani wangu Isaac. Mungu awabariki sana.
Labda niseme kwamba kwa ajili ya kukuweka vizuri, na nilipomaanisha kwamba ni kesho kwa taarifa za habari za kesho, nilikuwa namaanisha kwamba kama taarifa za habari za kesho zitarushwa kesho kesho.
Amen.
Yaani kama kesho kesho watarusha taarifa ya habari, yaani ni tukio la kesho. Yaani kuanzia usiku unaposema mpaka usiku kesho kuna hizo ajali nilizotaja na hiyo matukio niliyotaja ya kesho, taarifa ya kesho. Lakini sasa si taarifa tu ya kesho, sababu hiyo taarifa huwa mara nyingi unachelewa wengine kutoa, wanatoa kesho kutwa. Yaani kesho na kesho kutwa habari za ajali na hiyo kuugua na masuala ya hospitali hospitali hivi, yaani taarifa hizo ndio zitakazotokea na ushirikina kuna mahali fulani. Kwa hiyo ukifuatilia taarifa mbalimbali hadi kwenye mtandao utayakuta haya ambazo ni habari za kesho zitaendelea mpaka na kesho kutwa zitakuwa ni hizo.
Amen. Amen.
Lakini matukio ninayozungumza hayo ni ya leo mpaka kesho. Ni hayo.
Amen. Amina. Basi sisi tuwatakie usiku mwema wale wote mliokuwa mnatufuatilia. Mungu awabariki sana, tuonane katika kipindi kingine.